Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninayo taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu ukimya wa serikali, madai ya ripoti ya IMF, hali ya uchumi kutochapishwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndicho ambacho kimetupatia taarifa hii kupitia kwa mkurugenzi wa masuala ya habari humo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano CHADEMA anaitwa Tumaini Makene, na kusomea kama ilivyoandikwa. Ina kichwa cha habari kinachosema taarifa kwa vyombo vya habari na umma kuhusu ukimya wa serikali, madai ya ripoti ya IMF, hali ya uchumi kutochapishwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesikitishwa na ukimya wa serikali, hasa kupitia msemaji mkuu wa serikali, msemaji mkuu wa Ikulu na msemaji wa fedha na uchumi, kufuatia madai mazito ya shirika la fedha duniani IMF kuwa serikali ya Tanzania haijaruhusu uchapishaji wa ripoti ya hali ya uchumi nchini, jambo ambalo ni kuvunja matakwa ya kifungu cha 4 cha wanachama wa shirika hilo. Madai hayo yaliyoanza kusambaa Aprili 19 mwaka huu katika mitandao ya kijamii na baadaye kuripotiwa na vyombo vya habari kadhaa vya kimataifa yanatokana na taarifa iliyoko kwenye tovuti ya IMF ikidai bodi ya shirika hilo imekamilisha ripoti hiyo tangu Machi 18 mwaka huu baada ya maafisa wa IMF kutembelea Tanzania kwa ajili ya kufanya uchunguzi na uchambuzi wao wa hali ya uchumi nchini, ziara ambayo ilihusisha vikao na serikali pamoja na maafisa wa Benki Kuu. Kupitia taarifa hii, CHADEMA inatamka yafuatayo. 1. Msemaji mkuu wa serikali, msemaji wa ofisi ya Rais Ikulu na msemaji wa Wizara ya Fedha na Uchumi kujitokeza hadharani na kutoa taarifa kuhusu madai hayo ili kuisafisha nchi yetu na wingu zito kuwa kuna mkwamo kwenye mwenendo wa masuala ya uchumi na sera za fedha na kwamba kuna masuala serikali haitaki yajulikane iwapo ripoti hiyo itachapishwa na kuwekwa hadharani kwa vyombo vya habari na umma. 2. Serikali iruhusu mara moja IMF iweke ripoti hiyo hadharani. 3. Serikali kupitia kwa wasemaji wao wakiri iwapo ripoti inayodaiwa kuvujishwa kwenye mitandao na vyombo vya habari vya kimataifa ni halisi au la. Serikali nne hiyo, serikali kwa kuwa nayo ina nakala ya ripoti hiyo iweke wazi kwa Watanzania iwapo IMF itachelewa kufanya hivyo. Kwa mujibu wa kifungu namba 4 cha makubaliano ya wanachama wa IMF, ambapo Tanzania ni mwanachama tangu mwaka 1962, shirika hilo linaruhusiwa kufanya uchunguzi na uchambuzi wa hali ya uchumi kwa nchi wanachama na maafisa wa shirika kufanya ziara katika nchi husika. Baada ya vikao na serikali na Benki Kuu, maafisa hao hurejesha na kuandaa ripoti na kuiwasilisha makao makuu ya IMF kwa ajili ya bodi ya shirika hilo kuipitia. Taarifa hiyo inadaiwa haijakubaliwa kuchapishwa. Inajulikana kama ripoti ya majadiliano ya kifungu cha 4 kwa sababu ni utekelezaji wa masharti ya kifungu husika, ambapo shirika hilo kila mwaka hufanya uchunguzi na uchambuzi na mwenendo wa hali ya uchumi, sera za kifedha kwa kila nchi mwanachama, mchakato ambao huhusisha majadiliano ya kina kati ya timu ya wachumi kutoka IMF ambao hukutana na serikali na maafisa wa Benki Kuu. Ujumbe wa IMF pia hukutana na wabunge, wawakilishi jumuiya ya wafanyabiashara, vyama vya wafanyakazi na asasi za kiraia. Kupitia kifungu hicho cha 4, nchi husika inapojiunga na IMF inakuwa imekubali sera zake za kiuchumi na kifedha zikifuatiliwa na kuchunguzwa na jamii ya kimataifa, kwa sababu nchi hiyo inakuwa imetoa uhakika kwa sera zake za uchumi na fedha zinawekwa mazingira yanayotabirika vizuri kwa ajili ya ukuaji wa uchumi, kudhibiti mfumuko wa bei, kuepuka kufanya udanganyifu katika sera ya ubadilishaji fedha kwa ajili ya kujinufaisha na ushindani usiokuwa na usawa, na kutoa taarifa za uchumi kwa IMF ili kuhakikisha mfumo wa kiuchumi na fedha wa nchi husika unatekelezwa. Kwa mujibu wa kifungu hicho, ujumbe wa IMF kurejea taarifa kwa bodi ya IMF makao makuu, ambayo nayo huwajibika kutoa maoni yake kwa serikali ikibainisha udhaifu ili kuepuka nchi na anguko la kiuchumi, kisha kuchapisha ripoti hiyo na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari baada ya kupata ruhusa kutoka kwa serikali ya nchi husika, jambo ambalo serikali ya Tanzania inadaiwa Haijalikubali lifanyike. Baada ya vyombo vya habari vilivyoripoti kuhusu taarifa hiyo, IMF inayodai kuwa serikali ya Tanzania haijakubali kuchapishwa kwa taarifa hiyo vimeenda mbali na kudai kuwa hatua hiyo huenda ikaathiri ushirikiano na nchi wahisani, mashirika mbalimbali na wawekezaji katika maeneo ya mikopo, uwekezaji, misaada na uhifadhi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu. CHADEMA kimesikitishwa na kushtushwa na ukimya wa serikali katika madai haya mazito ambayo yanahusisha mojawapo ya maeneo ambayo Rais John Magufuli amekuwa akiyapigia kelele kuwa hayaendi sawa katika utawala wake, eneo la uwekezaji, huku akijinasibu kuwa uchumi uko imara. Kwa vyovyote vile, ukimya huu wa wasemaji husika si ishara njema, si ishara njema, unayapatia nguvu madai ya IMF, na hivyo serikali haiwezi kukwepa mashambulizi juu ya mjadala unaoendelea mitandaoni, na kwa kuwa kuna mdororo kwenye hali ya uchumi na nchi yetu na sera za masuala ya fedha haziko sawa na kwamba kuna kitu kinafichwa. Anasema nimekusomea taarifa hii kama ambavyo tumeipokea kutoka kwa Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya CHADEMA. Taarifa yake aliyoitoa tarehe 22 Aprili mwaka 2019. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya CHADEMA? Niambie kwenye somo kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.